Hebu ongea ukweli wako, Simba wewe umeionaje?
Na ili uwe mzalendo lazima uwe na mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kusema ukweli na jambo la pili ni kuipenda nchi yako.
Ndio.
Kiukweli leo nimekuja kutazama watani, shughuli yao nzima kuanzia tumeanza asubuhi mpaka tumemaliza. Kiukweli nisiwe mnafiki, tamasha limefana sana, mambo yamekwenda vizuri. Pia baadaye tumekuja kuangalia kikosi kilichocheza. Mimi nawapongeza watani, wana deserve kupata ushindi na season yao kiukweli imewabeba. Tofauti na mechi yetu ya juzi, sisi tumecheza mashabiki, japo natoka mbali, mimi natoka Ifakara, nilikuja kwa lengo la kuiangalia klabu yangu, timu ya wananchi, ila sikupata kile ambacho nilikuwa nakihitaji. Na mimi kwa sababu nimpenda soka, leo tena nikaguswa nije niwaone watani. Kiukweli nimenufaika vitu vingi sana. Kwanza tamasha kiujumla ni nzuri. Isitoshe kikosi kilichosajiliwa mwaka kizuri. Yaani kiufupi Simba wamedeserve kupata matokeo na wamesajili kikosi kizuri, naamini watafanya vizuri hata kwenye michuano ya kimataifa. Ndugu mwandishi.
Kwa performance ambayo wameionyesha Yanga juzi na Simba hii leo, nadhani mechi zote umeziangalia kuelekea tarehe 13 katika ngao ya jamii, unadhani Yanga ana nafasi kubwa ya kumfunga Simba?
Ndio. Klabu yangu ya yani kwanza tukizungumzia mechi ya dabi huwa sio mechi ya kiufundi sana. Kuna baadhi ya vitu vingi huwa vinakuwepo na imani tofauti tofauti, wakina Mzee Mpili wakihusika, kwa hiyo mambo yanaweza kawa hivyo, lakini tukiongelea uhalisia, klabu yangu ya Yanga, timu ya wananchi chapa GSM, wanatakiwa kujipanga kisawa sawa, kwa sababu ukiangalia hata mchezo uliocheza leo timu ya Simba kwanza wanaonyesha utulivu, japo wachezaji wamesajiliwa msimu huu, lakini wameonyesha ukomavu wa hali ya juu kama walikuwa msimu mzima wako pamoja. Klabu yangu ya Yanga japo ilikuwa ina mabadiliko makubwa, lakini utulivu ulikosekana. Season yao haikuwa vizuri sana. Kwa hiyo nakizungumzia mechi ya dabi kama dabi. Dabi haina ufundi, lakini klabu yangu pia inapaswa kujiandaa vizuri ili kupata ushindi. Mimi
Yes. Ukizungumzia mchezaji bora kwako wewe katika mchezo wa leo, utampa nani?
katika mchezo wa leo
Nini? Mbona guna?
kiujumla
Labda nikukumbushe kuna Okwa.
ndio.
Huyu Okwa aliingia sabu na akafunga goli.
Ndio.
Kuna Okla. Alafu kuna Watala. Huyu ni beki hatari pale. Wanasema mashabiki wa Simba kuna kina Mwamnyeto kama 8 hivi. Unaona umemwonaje yule mshikaji?
Kiujumla mchezo wa leo nimemkubali sana Watala. Yule beki ni bonge la beki, kwanza mtulivu. Abutui mshikaji yuko vizuri. Kiukweli kuelekea mechi ya tarehe 13 tutegemee mechi bora sana. Kiujumla watani nawapongeza sana na nimejifunza vitu vingi sana nilipofika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumeshirikiana vizuri sana na watani zangu, hakukuwa na rapsha za hapa na pale. Kwa hiyo naamini dabi yetu sasa itaendelea kuwa dabi bora, kwa sababu Watanzania kiujumla tuna uelewa mkubwa sana juu ya soka, lakini zamani haikuwa hivyo. Mtani akija vurugu zinakuwepo, na hasa hata klabu yangu ya Yanga tuache masuala ya vurugu. Mchezo ni mpira ni mchezo wa amani. Kwa hiyo amani niliona leo katika klabu ya Simba walionigea, mimi naona iendelee kudumu. Hata sisi pia wana Yanga tunajifunza kupitia nyinyi.
Chukua Aziz Ki, chukua Okwa. Anzisha mchezaji mmoja katika timu yako.
Aziz Ki.
Ah, mzee.
Aziz Ki.
Baba haya Aziz Ki.
Aziz Ki, Aziz Ki.
Serious.
Yaani tukizungumza Okwa na Aziz Ki. Mimi nampa Aziz Ki. Lakini kiujumla nikizungumza mchezo wa leo, Okwa katulia sana, amecheza mchezo mzuri.
Ifakara kuna mashabiki wa wengi wa upande huu.
Ifakara mashabiki tuseme wana asilimia nusu nusu. Simba wako wengi, Yanga pia tuko wengi. Yote kwa yote katika vilabu vyetu hivi viwili mashabiki wapo kule pande zote mbili.
Msemaji MC wa shughuli ya juzi amesababisha rais na yeye mwenyewe pia kuitwa katika kamati ya maadili. Unadhani Yanga mlikwama wapi kumuita yule MC?
Swala hilo siwezi nikalizungumzia. Swala hilo ni la technical, yani la klabu wenyewe ya Yanga, wao ndio wanapaswa kulizungumzia.
Wanasema shughuli haiwezi kwenda bila mshikaji MC.
Hapana, hapana, hapana.
Mambo yaendi kabisa.
Hapana, yani yule MC ni kama ma MC wengine, ila pia sisi tunataka tusimamie sheria kwa sababu mpira wetu unaongozwa na sheria, unaongozwa na chama cha mpira Tanzania TFF. Kama tukishindwa kwa TFF, naamini mpira wetu tunapeleka kubaya. Mtu kama kashapewa adhabu anatakiwa atulie, atumikie adhabu. Kama uongozi wa klabu ya Yanga wanatakiwa wajifunze kupitia hilo. Maana tukishindwa kusimamia sheria basi tutakuwa hatuwezi tukapata mafanikio yoyote katika soka.
Ndugu yangu, tumalize na hili. Utaondoka Ifakara au utasubiria uondoke na maumivu mengine tarehe 13?
Lengo langu ni kuja kuangalia timu ya wananchi chapa GSM mabingwa mara 28, ila sikupata kile nilichokuwa nakihitaji.
Sasa nikaona leo nije kwanza hapa niangalie watani nao labda wanaweza wakanigia kile ninachokihitaji. Kiujumla mimi ni mpenda soka. Nimefurahi sana, watani wamecheza vizuri. Na naahidi sitaondoka, nitasubiria tarehe 13 nione uwezo huo walioonyesha leo wataonyesha tarehe 13 au leo tu wameokota dodo kwenye mkuyu.
Asante sana.